Have Junet Mohamed.
Kwa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, Jumanne ilikuwa siku ya kawaida kwake, kwani kama ilivyo kawaida alikuwa katika runinga ya NTV asubuhi akishiriki mjadala. Hata hivyo, kile hakujua ni kwamba alipokuwa kwenye ghorofa ya 6 katika jumba la Nation Center, nje ya lango la jumba hilo walikuwepo makachero waliokuwa wakisubiri kuitekeleza amri ya kumkamata jinsi alivyokuwa ameagiza inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet. Na alipong'amua kwamba alikuwa amejiwa na makachero, Junet alidinda kabisa kutoka nje hadi wakili wake James Orengo awasili. Na seneta huyo wa Siaya akiwa ameandamana na mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma walipowasili, Junet akatoka nje. Na hapo sinema ikaanza. Kwa upande mmoja, makachero walikuwa wakimvuta aelekee kwenye gari lao, na kwa upande mwingine walinzi wake binafsi wakimvuta aingie kwenye gari lake. Naye seneta wa Kiambu Paul Wamatangi, ambaye alikuwa ameshiriki mahojiano kwenye runinga na Junet, akijaribu kuingilia kati angaa muokoe mheshimiwa mwenza kutoka kwa aibu hiyo. Lakini baada ya vuta ni kuvute hiyo, makachero waliridhia abebwe kwenye gari lake, nao wakimwandama kwa magari yao chini ya ulinzi mkali. Pindi baada ya kumalizana na Junet, makachero walielekea mtaani Gigiri yaliko makao ya seneta wa Machakos Johnson Muthama. Tangu alfajiri, makachero walipiga kambi nje ya lango la seneta Muthama wakisubiri kumkamata iwapo angetoka nje. Hata hivyo, Muthama hakutoka nje hadi pale mawakili wake wakiongozwa na seneta wa Siaya James Orengo walipofika. Tofauti na Junet Mohamed, Muthama hakukamatwa kwa vurugu nyingi. Akiwa ameandamana na mawakili watatu, wabunge kadhaa na seneta wa Mombasa Hassan Omar, walisindikizwa kwa msafara hadi katika makao makuu ya idara ya jinai DCI. Na katika kituo cha polisi cha Kilimani, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi Babu Owino alihojiwa kwa zaidi ya saa 2, na alipotoka nje kabla ya kupelekwa mahakamani alikuwa na haya ya kusema.
We owe nobody any apology. Ukitaka kutushika kila siku tushike.
Baadaye alisafirishwa kwa gari hili la maafisa kutoka kitengo cha Flying Squad hadi katika mahakama ya Milimani. Wabunge wengine waliokamatwa ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa, mwenzake wa Busia Florence Mutua na mbunge wa Kitutu Masaba Timothy Bosire. Shadrack Miti, QTV.